Mfuatiliaji wetu, karibu sana katika video ya siku ya leo. Tunaenda kuangalia mwanzo mwisho kwa habari ya utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose soap. Kwa hiyo kama uko interested na ujasiriamali wa kujifunza, subscribe ili uwe pamoja nasi siku zote tunapokuwa tuna upload video zetu. Hatua ya kwanza, msikilizaji na mtazamaji, utavaa maski au barakoa kwa ajili ya usalama. Lakini pia utahakikisha kwamba uko na jaba pamoja na vyombo vingine vya kubebea maji na jagi pia la kuchotea maji. Hatua ambayo utazingatia kuifanya kwa wakati huo, utamimina chumvi pamoja na silesi. Hivi vitu viwili vinaleta uzito, msikilizaji, naomba tuwe pamoja. Lakini chumvi kwa jina lingine inaitwa sodium chloride na silesi pia inafahamika kwa jina la Ungarol au Texapon. Lakini msikilizaji, kabla sijafika mbali, unaweza ukasubscribe, lakini kuna kitabu hicho cha Miliki Kiwanda Chako cha Ujasiriamali kulia kwako juu kwenye display. Hicho kitabu nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20 za utengenezaji ukiwa nyumbani pale, yani homemade. Nikizungumzia hivyo nafikiri wengi mtakuwa mnanielewa. Pamoja na hizo bidhaa 20 kuna hii sabuni ya maji nimeandika humo procedure zote, malighafi, vipimo pamoja na hatua zote za utengenezaji. Kukipata kitabu hicho, namba zangu za simu hizo hapo, na ukitaka kuingia kwenye madarasa pia karibu sana na kualika, unaweza ukanitext WhatsApp, nitakujibu kwa haraka zaidi. Msikilizaji, baada ya kuunganisha chumvi pamoja na siles au Ungarol au Texapon, hayo majina yake nishakwambia awali. Ukishaunganisha pamoja unaanza kukoroga. Lakini baada ya kukoroga ukipata matokeo mazuri, unamimina maji, unaweka jagi mbili za maji huku ukiendelea kukoroga. Na msikilizaji, kumbuka kwamba ukorogaji ni kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo usikoroge ukafika katikati tena ukarudisha upande mwingine, hapana. Msikilizaji, hizi dakika 5 zitakuonyesha wewe namna ya kutengeneza sabuni yako hata ukiwa pale nyumbani. Lakini utakapohitaji vipimo, kitabu hicho hapo tumekuandalia kitabu kizuri kabisa, na wewe ambao unataka kufika mahali kwa upande wa ujasiriamali, hicho kitabu ni suluhisho lako kwa sababu kina vipimo na nimekuandikia pia bidhaa zaidi ya 20 ziko hapo. Lakini baada ya kukoroga hapa na kuona kwamba matokeo yamekuwa mazuri, utamimina perfume nzuri kabisa, hiyo ni lavender. Unaweza ukatumia lavender, bubblegum, rosemary au perfume zingine nyingi tu. Unaweza ukaangalia perfume ambayo inanukia vizuri kwa ajili ya multipurpose, sio zile za kukera. Unaendelea kukoroga, unamimina glycerin kama inavyoonekana kwenye video hapo. Glycerin ili kwamba mteja atakapotumia sabuni yako basi asipauke au mikono isikakamae. Kwa glycerin inalainisha mikono ya mtumiaji mara baada ya kutumia bidhaa yako ya sabuni, na sabuni yako itakuwa inapendwa kabisa. Na hii hapa msikilizaji, mtazamaji wetu, hii ni citric acid kwa ajili ya kupreservative. Hii ni preservative, ni kihifadhio cha sabuni kwamba sabuni yetu ikae muda mrefu bila kuharibika. Yaani hii inafanya preservation ya bidhaa yetu. Baada ya hapo tutapima maji mengine pembeni lita 3 kwenye ndoo ya lita 20 tutamimina huku pembeni. Hasa kwa msikilizaji kwa makini hapa, huku pembeni tutamimina soda ashi. Ukitaka kujua vipimo kuna hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, au unaweza ukanitext kwenye hizo namba kwa ajili ya kuingia kwenye madarasa yetu ya WhatsApp ujifunze zaidi. Baada ya kumimina soda ashi, unaendelea kukorogaji, unamimina sulfonic acid kama inavyoonekana kwenye video hapo. Soda ash kazi yake ni kuneutralize hiyo sulfonic acid ili isimuathiri mtumiaji. Na msikilizaji, kwa nini nahimiza vipimo? Vipimo ni vya muhimu kwa sababu ukizidisha mfano hiyo sulfonic itakuwa inapausha nguo na haileti matokeo mazuri. Kwa hiyo karibuni sana kujifunza zaidi ujasiriamali. Ukifanikiwa kujifunza kwetu, basi nitakuunganisha na duka la malighafi ambalo liko jirani na wewe kulingana na mkoa utakapokuwepo. Baada ya hapo, ninachukua ule mkorogo wenye sulfonic acid pamoja na soda ash na unganisha na ule mkorogo wa mwanzo ambao ulikuwa na chumvi pamoja na silesi na maji. Na iunganisha hii mikorogo msikilizaji kwa wakati mmoja. Kwa hiyo naendelea kukoroga. Kuna wale ambao wanatumia formula ambazo si sahihi sana, wakitengeneza sabuni zao zinajitenga. Basi formula kama hiyo ukitengeneza sabuni yako hauwezi ukapata changamoto yoyote kabisa ya sabuni yako kujitenga. Msikilizaji, nikukaribishe sana kwenye ujasiriamali wa kutengeneza sabuni hii ya maji, lakini pia unaweza ukatengeneza kipato kikubwa. Cha kwanza, kutengeneza sabuni yako ambayo ni bora, inanukia vizuri, lakini pia inatoa mapovu na ina harufu nzuri. Utaanza kutengeneza soko lako mwenyewe na wateja wataanza kukutafuta, na wale watakaonunua watakuwa mabalozi wako wazuri kabisa. Kwa hiyo karibu sana msikilizaji, mimi nikualike na mtazamaji wetu kujifunza ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa za viwandani. Lakini pia kwa muda uliobakia Unaweza ukasubscribe. Kuna hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako nimekuandikia mwenyewe Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Nimekuandikia kwanza kabisa idadi ya malighafi ambazo zinatakiwa katika kila bidhaa husika kwenye hizo bidhaa 20. Pili, nikakuandikia vipimo vya bidhaa husika ambao unataka kuitengeneza. Lakini tatu, nikakuandikia procedure zote za utengenezaji. Namba zangu za simu hizo hapo, kama unapenda ujasiriamali na kukaribisha sana.